Tunao mpango mkubwa wa kurasimisha maeneo yote yaliyojengwa kiholela katika jiji la Dar es Salaam, sehemu za pembezoni mwa jiji. Na kazi hii imeshaanza. Imeanza kata ya Kimara, mitaa miwili ya Kilungule A na Kilungule B imeshamaliza kupima, imeshapimwa takriban viwanja 2200 hivi. Kwa hiyo tunatarajia hivi karibuni tunaanza kutoa hati za kumiliki viwanja hivyo. Labda kabla sijaendelea niseme urasimishaji ni nini? Urasimishaji makazi holela ni mpango wa serikali wa kuyaboresha maeneo ambayo yalikwisha kujengwa kiholela. Unajua wananchi wameshakaa. Wananchi wameshajenga, wamekaa, lakini kwenye maeneo haya hakuna huduma za kutosha. Miundombinu ni duni, hakuna huduma za jamii, shule, hospitali na masoko ambayo yanawezesha wananchi kuishi vizuri katika maeneo hayo. Sasa tunakwenda kuyarasimisha. Sasa urasimishaji ni mpango wa kutambua, kupanga na kupima na kumilikisha viwanja katika maeneo yaliyojengwa kiholela. Urasimishaji una sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni kule kutambua, kupanga na kupima kila kipande cha ardhi na pia kuwekea huduma na miundombinu. Tunaposema miundombinu, tunapokwenda kwenye urasimishaji, na maana zile barabara zote ambazo zimeainishwa kwenye ule mpango zinakwanguliwa, zinawekewa mitaro ya maji ya mvua, na hivyo mazingira ya lile eneo yanakuwa yameboreshwa. Hiyo tunaita physical improvement. Lakini sehemu ya pili ni ile kuongeza usalama wa milki, kwa sababu wale wanapokaa pale hawana hati yoyote, hawana document yoyote ya kisheria inayoweza kumlinda, kumsema kwamba hii na mali yangu. Kwa hiyo tunakwenda kuboresha usalama wa milki kwa kutoa hati miliki za ardhi za muda mrefu. Huo ndio urasimishaji. Sasa ule utaratibu wa kurasimisha ni kwamba hatua ya kwanza tunaanza na uhamasishaji. Na nafikiri hii ni sehemu pia ya uhamasishaji. Ninawahamasisha nyie waandishi wa habari, najua nyie ni part ya hao wananchi ambao tunawarasimishia maeneo yao, na pengine tuko kwenye maeneo, baadhi ya maeneo hayo. Hatua ya kwanza ni hiyo ya kuhamasisha wananchi kuachia njia, kwa sababu maeneo yale hayana njia, yamefungana. Kila mtu amefunga, mwingine ameweka geti lake, huyu mwingine kaweka michongoma yake, barabara hamna za kutosha. Sasa katika mji, ili kiwanja kiwe kiitwe kiwanja, lazima kifikike kwa gari, angalau gari moja basi, gari la zimamoto na ambulance. Kama wewe hutakuwa na gari, lakini siku moja utahitaji kuokolewa, kuna moto, kuna mgonjwa, aweze kutoka ndani na apelekwe hospitali bila kucheleweshwa. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni hiyo ya kwamba kuhamasisha wananchi waachie maeneo yao, sehemu ya maeneo yao kwa ajili ya kupata barabara. Na wakati huo pia tunaendelea kutafuta kuangalia ni huduma gani za jamii ambazo hazipo kwenye yale maeneo pia ziweze kuongezwa kwenye hayo maeneo. Sasa baada ya kuainisha miundombinu na huduma za jamii, kuna maeneo, nimesema maeneo, Dar es Salaam ina maeneo yote yatarasimishwa, lakini sio maeneo yote yenye sifa za kurasimishwa. Labda niweke vizuri, nisisitize, sio kila eneo Dar es Salaam lina sifa ya kurasimishwa. Maeneo kuna vigezo maalum ambavyo vinaipa eneo kuwa hili linafaa kurasimishwa. Sifa ya kwanza ni kwamba hilo eneo liwe limetengwa kwa ajili ya makazi katika mpango wa mpango ule wa jumla, yani master plan, kwamba ili eneo kwenye master plan limetengwa kwa ajili ya makazi, lakini ndio limeshajengwa kiholela. Hilo ndio litakalorasimishwa na litaendelea kuwa makazi. Pia eneo hiyo liwe na idadi ya watu wanaoishi hapo kwa muda inayotuthibitishia kwamba hapa ni kwetu. Ongezeko kubwa la ujenzi wa nyumba katika maeneo hayo, idadi kubwa ya wananchi wamekaa katika maeneo husika kwa kipindi kirefu na linaendelea kukomaa. Alafu kuna kigezo kingine ni eneo ambalo wananchi wanaendelea kugawana kwa kasi. Kuna maeneo ambayo watu wanapendelea kwenda kwa kasi zaidi. Kwa hiyo unakuta vile viwanja vinagawanywa yani kwa kasi kubwa kiasi ambacho kwamba ukikaa wiki mbili tu unakuta nyumba nyingi tu zimeshaibuka kwenye hilo eneo. Kwa hiyo hilo ndio eneo ambalo ni sehemu ya maeneo ambayo tunaendelea kwenda kuyarasimisha. Alafu tunaenda pia kwenye eneo lile ambalo wananchi wamehamasika, ambao wako tayari kwamba sisi tunataka kurasimisha eneo letu, tunataka kuliboresha, na wako tayari kuchangia gharama na kushirikiana na wataalamu kupanga hilo eneo. Eneo lingine, kigezo kingine ni kwamba eneo hilo lisiwe ni hatarishi, sio eneo la bondeni au la miinuko mikali au eneo ambalo ni karibu na dampo. Hilo ni hatarishi. Kwa hiyo wananchi hawezi kuishi maeneo hayo, na serikali haitaki kwamba wananchi wakae kwenye maeneo ambayo watahatarisha maisha yao. Eneo lingine ni lile ambalo kigezo kingine ni maeneo yale ambayo hapo zamani hayajawahi kupangwa kwa ajili ya kitu chochote kwa matumizi ya umma kama viwanda, taasisi, makaburi, njia za umeme, mabomba ya mafuta au gesi na maeneo mengine ya miundombinu. Alafu eneo hilo lisiwe na msongamano mkubwa. Ninaposema msongamano mkubwa ni eneo lile ambalo hata ukitaka kujinafasi kidogo huwezi kupata nafasi yoyote hata ya mita 1 kwa ajili ya barabara. Maeneo kama ya Manzese, Buguruni, Vingunguti ambayo yameshona sana yale. Hayo sio ya kurasimishwa, ni yana mpango mwingine, kuna mkakati mwingine tofauti. Tunayo mikakati kama 9 hivi ya kushughulikia maeneo yaliyojengwa kiholela, lakini kwa somo la leo tunazungumzia urasimishaji. Kwa hiyo hivyo ndio vigezo ambavyo vinatumika kutambua maeneo ambayo yako, kubainisha maeneo ambayo yako tayari kwa ajili ya urasimishaji.